25 par section Betsaida. Ibada. Nafsi yangu itamfurahia Bwana na kuushangilia wokovu wake. Zaburi 35 aya yake ya 9. Shukrani. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake zadumu milele. Baraka na mafanikio. Mpango kazi plan d'action. Kuendesha vikao mbalimbali, kuendesha sakramenta kanisani, kubatiza Wakristo wapya, kukarabati mpango, kuratibisha mpango wa huduma kanisani kwenye vitengo mbalimbali, kutembelea vijiji na kulisha neno la Mungu, kubariki watoto. Kubariki watoto, kuhakiki takwimu ya washiriki kwenye parokia, maombi ya wachungaji kila siku ya Jumamosi, ibada la kina mama hufanyika kila Jumanne, kutuma na kupokea mabarua, kupokea wageni mbalimbali, uhamasishaji sadaka ya hiari, darasa la ubatizo, uzinduzi wa kanda ya video ujumbe 2026. Mambo yaliyofanyika: kuendesha vikao mbalimbali vikubwa na vidogo, meza mara tatu, walioshiriki wastani watu 196. Tumebatiza watoto wapya 15. Tumebatiza Wakristo wapya watu 15, wanaume watano, wasichana wa 10. Tunaratibisha huduma hiyo kila mwisho wa mwezi kufuatana na vitengo mbalimbali kanisani. Kila siku Alhamisi zihara hufanyika kwa wachungaji wa parokia. Tulibariki watoto 10, wasichana watatu, wavulana 7. Baada ya miezi miwili uhakiki hufanyika kwenye parokia. Maombi ya watumishi hufanyika. Ibada ile hufanyika kufuatana na ratiba yao. Tunapokea na kutuma mabarua mbalimbali. Tulipokea watumishi kwa ajili ya mpango wa maombi wa kila baada ya miezi mitatu. Kampeni ya Injili iliyoratibishwa na Injili Jimbo kwenda parokia ya Betsaida. Sadaka hiyo hufanyika kila mwisho wa mwezi kufuatana na ratiba toka jimbo. Mafundisho haya hufanyika kila siku ya Jumatano na Jumamosi kwa wiki. Mambo yaliyofanyika nje ya mpango kazi: kuombolezea familia 4 zilizoachwa na ndugu zao, kuzika watu wawili wote wakiwa wanamke, kutembelea wagonjwa wanne, wanaume wawili, wanawake wawili. Aliyejitenga na kanisa mwanamke mmoja msichana. Kulisha wageni kila siku ya Jumapili, kupokea kikao cha Injili jimbo, kusimika mhubiri wa mahali wa kijiji cha SD Mhubiri wa mahali Makambo Liemo. Tulipokea walimu wawili wa somo zifuatazo toka jimboni. A. Umuhimu wa wamama kanisani. Tito, andiko Tito 2:3-5. B. Usimshuhudie jirani yako uongo. Andiko Kutoka 20 sura 20 aya yake 16. Mambo ambayo hayakufanyika na sababu zake. Kukarabati ofisi ya uandishi, sababu ukosefu wa pesa. Uzinduzi, ukosefu wa kibali. Changamoto: kujiuzulu kwa mhubiri wa mahali wa kijiji cha SD, mhubiri wa mahali Mlondani Ninga Icha. Suluhisho: zilifanyika ziara na uongozi wa FMST jimbo na mratibu wa Injili jimbo, lakini hazikupata mwafaka. Kuibiwa mfuko wa pesa, mfuko wa pesa hazinani, mfuko wa kanisa huo. Matarajio: kutembelea vyumba vya maombi, mafundisho, umuhimu wa masali, msemaji katika ibada, uhamasishaji wa mfuko wa parokia. Fedha na mapato. Maelezo kwenda jimbo. Cha kumi, 271,700. Mama na familia 16,000. 16,000. Nimekosea hapa, si laki 16, ni 16,000. Sadaka kawaida 43,100 shilingi. Sadaka ya Injili 24,500 shilingi. Shukrani 89,900 shilingi. 50% yari 511,500 shilingi. Kikao cha jimbo kilichopita 75,000 kuongeza kikao tunacho 75,000, jumla 150,000. SS ya watu Ibeni tafadhali, Ibeni 277,500 elfu shilingi na 500 shilingi. SS ya watoto 15,400 shilingi. Injili baraza 100,000. Mgeni toka jimbo mama mwinjilisti DRC 20,000. Simenti Ujiji 40,000. Jumla 1,559,600. Takwimu: wajaribiwa hamna. Washemasi diakonia hawana, hawapo kule. Wachungaji kamili mareverend ni wawili, wote wakiwa wanaume. Wenye kubatizwa watu wazima miaka 16 hadi 100, wanaume 56, wanawake 156, jumla yao 212. Vijana kwa miaka 6 hadi 15, wanaume wakiwa 9, wanawake 9, jumla 18.
Wasiobatizwa. Watu wazima miaka 16 kwa mia, wanaume 46, wanawake 58, jumla 104. Vijana miaka 6 hadi 15, wanaume 98, wanawake 98, jumla 196. Watoto wanawake 129, wanaume 129, wanawake 161, jumla 290. Waumini wote wanaume 338, wanawake 482, jumla 820. Mapendekezo, sababu zake. Sherehe za Wakristo wetu wakati wanapozaa sababu zake, sababu haziambatani na maadili ya Kikristo. Wanapozaa, kurendeza na kurendezwa zichunguzwe tafadhali. Sababu zake haziambatani na maadili ya Kikristo. Watumishi wasioshiriki kwenye maombi wasipewe huduma siku ya Jumapili. Sababu zake, nguvu za huduma zetu zipo kwenye maombi. Mpango kazi: kukuza mfuko wa parokia ujumbe, kuhamasisha sadaka ya hiari, mafundisho kwenye vyumba vya maombi, uzinduzi wa kanda video kwaya ujumbe mwakani 2026. Kwa ajili ya FMST ujumbe Pastoral Section, Reverend Mure Sale mchungaji.
Mimi nina swali. Kuna sehemu ambayo amesema pendekezo kama ndoa zinafanya aje pale sherehe za wazazi, na pia ukatoa na suluhisho na sababu, yani suluhisho zake. Sasa kwa hiyo tunapenda tuulize, hizo ni pendekezo ambazo umeshatolea sababu wala ni changamoto?
Sawa. Mambo ya uandishi ni mambo yenye kuwa na matatizo mengi, kwa sababu hata waandishi wetu hakupita kwenye ubao wa uandishi. Ina maana kwamba mtaweza mkasikie vile ndio kisi nilisoma ni uzembe au tuseme ni ukosefu wa waandishi wetu, walichapisha visivyo.
Bwana Yesu asifiwe. Huko nyuma huko pale.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwenye mpango kazi wa ujumbe tumesikia sehemu ambapo wanasema kuzindua kanda ya kwaya ujumbe, na kulingana na taratibu za kanisa au za mazingira tunayoyaishi, tulitaka kujua ni mbinu zipi wanazozitumia kwa kuandaa huo uzinduzi ili kuweka mazingira ya kanisa salama.
Asante sana. Kama vile tulivyosoma hapa nani mpango kazi, kweli uzinduzi wa kanda video kwa ya ujumbe upo. Mpango uliopo, mavijana ni watu wenye kuwa na damu yenye kuwa motomoto na processes zao hazilingani na wazee. Mahala pale walipo kwenye ofisi ya wale wazee wetu kule kuna mavijana watupu na wapo wanafanya mchakato wao mavijana kwa mavijana kule. Sijui kama niseme namna gani, tusije tukaache mambo ovyo kwa wengine kutusikia kwa ovyo. Hivyo unisikie kwa hilo,
Bwana Yesu asifiwe. Napenda kusema ya kwamba ikiwa mwandishi katibu ameuliza hayo, kwa sababu hayo mambo yanasitishwa na serikali, hatujue ikiwa itawezekana kupata kibali. Japo mngesema kama mnaomba Mungu kusudi muombe kibali kwa serikali, kwa sababu hayo yote yanasitishwa mpaka mtu apate kibali. Hawajafunga kazi za Mungu, lakini wanasema ya kwamba wao wapane kibali.
Ndiyo.
Sio sema ya kwamba mnaweza kujipangilia sisi tutafanya tu, sivyo, mpaka kuwe kibali.
Hapana.
Wangependa kujua ya kwamba ninyi mtafanikisha kibali vipi na wengine wote wamekosa vibali. Wengine wote wanapenda zile kazi, lakini ni kufuatilia kwanza kupata kibali. Na wakati mnafuatilia kupata kibali, ninyi wenyewe hamruhusiwi kwenda kuomba kibali. Ama vijana wenu kwa sababu wako ya shule, kwa sababu wako na damu, sijue damu gani ya kugandamiza wazee. Hapana, mshauri vijana wenu, mwashauri wasiwe na ile pupa ya kugandamiza wazee. Na kama mnagandamizwa, yaani ninyi mnafanya kazi gani pale? Kazi ya uchungaji mnafanya kazi gani? Kugandamizwa na vijana mnafanya kazi gani? Mchungaji kazi yake ni kukemea, kazi yake ni kuonya, kazi yake ni kukaripia. Hapo hamujajiweka vizuri kwa ile kazi. Tungewaomba ninyi watu wa ujumbe mujue ya kwamba kama hamuna hivi vitu vitatu mnaweza kuharibu hata kazi za Bwana, kwa sababu ni vijana tu. Hakuna kijana, kijana ni kijana wa Yesu. Kijana ni kijana wa Yesu ambaye anatembea katika mipango ya Mungu, anatembea katika kazi za Mungu kama vile Biblia inavyosema. Ukiwa na kijana kama huyu, umkemee, umkaripie na umuonye kwa upendo, ili itakuwa vizuri, kanisa litakuwa vizuri. Si ninyi tu, hata maparokia mengine ambayo yenye kugandamizwa na vijana, ninyi mjue ya kwamba wale vijana wanaogandamiza huko, muwadhibiti, muwadhibiti kiroho, muwafundishe, muwaonyeshe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanapendekeza kupokea ripoti hii? Walioipokea imepokelewa. Tumeshukuru.